Wapendwa Watanzania wenzangu, wana East Africa, Afrika nzima pamoja na wanadunia wenzangu, ninawasalimu kwa amani ya Mungu wetu aliye juu mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo, mwana kondoo ameshinda. Asalamu alaikum. Amani ya Mungu iwe pamoja nasi sote sasa na hata milele. Amina. Naitwa Pastor Eric Mtalemwa na leo nina ujumbe kwa ajili ya wanadunia wenzangu, kama si taifa ama si Afrika ama ulimwengu mzima, lakini nahitaji tuzungumze na kujadili jambo hili ambalo nimejisikia moyoni mwangu na Mungu wangu ananifunulia nipate kuzungumza na wanadamu wenzangu katika siku ya leo. Na neno nitakalolizungumza siku ya leo linasimama katika rejea ya kitabu cha Mwanzo kutoka Biblia sura ya 3 na mstari wa 21 na kuendelea. Tunaona jinsi ambavyo wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva, baada ya kuwa wamemkosea Mwenyezi Mungu kwa kutokutii maagizo yake, basi walikula lile tunda na wakajiona wako uchi. Na Mungu alipokuwa amekuja akawa ametamka maneno ambayo aliyatamka kwamba ndiyo matokeo ya kile walichokifanya kwa kutokumtii. Wale watu waliwakuta tayari wamekwisha kujitengenezea mavazi, vazi la majani, wamechuma majani ya mti wa mtini, wakajifunika uchi wao wasipate kuonekana. Mungu naye alipoona wako katika hali ya aibu, alizungumza maneno aliyoyazungumza kwa ajili ya kuambia hayo ni matokeo kwa jinsi ambavyo hawakumtii. Lakini alipotaka kuondoka baada ya kuwa amezungumza na Mungu, alikuwa kweli amekasirika siku ile, ila akuondoka na kuwaacha katika hali ya utupu waliokuwa nao. Aliona kwamba yale majani waliojitengenezea yatakauka, jua likiwaka la mchana saa 6 saa 7 yatakauka na kupukutika. Kwa hiyo hawatakuwa na stara tena, hawatajistiri. Nahitaji kuzungumza juu ya kitu kinachoitwa stara. Na tunajua kabisa kwamba miti wakati wa kiangazi jua linapowaka vinapukutisha, miti inapukutisha majani. Kwa hiyo majani ya mti hayawezi kumstiri mtu. Mungu alikuwa wa kwanza kuwahurumia Adamu na Hawa, akawatengenezea vazi la ngozi ya mnyama. Ilimgharimu Mungu kumwangamiza mnyama mmoja kutoka katika bustani ya Edeni ili amchune ngozi, awashonee nguo Adamu na Eva waliokuwa katika hali ya ukiwa na uchi na utupu. Ndugu zangu wapendwa, ninahitaji leo tutafakari juu ya binadamu wenzetu. Mungu ametupa mimi na wewe kusudi, ametupa mimi na wewe kusudi la kuwatunza wenzetu, la kuwaangalia wenzetu ambao wako katika hali ya utupu, katika hali ya uchi. Na watu hao leo najua wako wengi, lakini leo nahitaji kuzungumza juu ya watu wanaoitwa vichaa. Vichaa ambao hawana ndugu, vichaa wanaozurura mtaani, vichaa ambao tunawakuta majalalani, hawana nguo hata kipande cha nguo. Wengine wanatembea uchi kabisa wa mnyama, uchi wa mnyama. Ni wanaume ni wanawake, wanatembea uchi wa mnyama, ngozi zao zimekwisha kuwa nyeusi kabisa, kama vile wamechomwa, wamebanikwa kwenye moto wa kuni. Ni weusi na wanatembea mitaani, wanatembea mjini. Tunakutana nao tukiwa tunaendesha magari, tunakutana nao kabisa, tuna nguo za kutosha, zingine tunazichoma moto zinapokwisha. Tunakutana nao tukiwa na chakula, lakini hatujawahi kuwarushia hata ndizi moja iliyoiva. Mara kwa mara tumekuwa hatuwajali. Wapendwa ndugu zangu ambao ninaamini Mungu ametuweka na tutafakari mara ya pili kwa kuangalia hawa watu wanadamu wenzetu. Mungu alijua amemuumba Adamu na Eva kwa sura na mfano wake. Hakutaka kuwaacha vile vile wakiwa uchi. Maana alijua watu wakimtazama Adamu na Eva wakiwa uchi, wataona Mungu ndio yuko uchi. Kwa nini? Mungu amewaumba Adamu na Eva kwa sura na mfano wake. Basi sisi tunapowaona hawa ndugu zetu walioko mtaani ambao ni vichaa wakiwa uchi kabisa, hawana nguo, wapendwa, tukumbuke kwamba tunajiangalia sisi wenyewe kuwa tuko uchi. Kwa nini? Kuna watu fulani mtaani walikuwa wanagombana, wanawake fulani walikuwa wanagombana. Mmoja alimtuhumu mwenzake kwamba amemchukulia mume, vitu kama hivyo, ugomvi ulianzia pale. Huyo alipompiga akamzidi nguvu, alimvua nguo, akachanachana nguo zake zote akazitatua. Mzee mmoja alikuja akachukua koti lake akampa yule mama, akamfunika, akasema jifunike. Akamwambia mwenzake, akasema umefanya vibaya, hata kama umempiga huyu, lakini hukutakiwa kumwacha uchi. Kwa nini? Wanaomuona huyu akiwa uchi wanakuona wewe, kwa sababu via vyake alivyonavyo ndivyo via vyako vya uzazi. Kwa hiyo wale vichaa walioko mtaani ambao hawana mtu wa kuwapeleka kwenye mahospitali ya vichaa, wale watu ni sura na mfano wetu, ni mimi na wewe tunaotakiwa kuwajali. Na hapa ninahitaji kuzungumza hasa wale ambao wanapewa vitengo mbalimbali vya jinsia. Kwa kweli ningetamani tulijadili upya hili.
Jinsia ile ninajua wanapewa kina mama. Kina mama ni watu wenye huruma sana, ni watu wenye huruma sana. Niliweza kuangalia video fulani jinsi ambavyo walikutana na binti mmoja ambaye ndo alikuwa amevunja ungo na akawa ameingia kwenye ile tarehe ya mambo ya kike, akawa ameingia pasipo kujua, yuko mtaani. Walipomwangalia wakaona kuna kitu kinatokeza kwenye nguo yake pale nyuma, wakamchukua pembeni, wakamwambia hapana, sasa chukua hii kanga ukajifunge, nenda nyumbani alafu ukabadilishe nguo, kwa sababu wanaokuona wewe na hichi kinachotoka wanatuona sisi. Kwa hiyo maana yake yule mwenzao akidhalilika, akionekana katika hali fulani ya kukosa stara, wenyewe ndio wamekosa stara. Ninapenda hata haya mashirika na taasisi mbalimbali ambao mmekuwa mkiandika write up na proposals za kuomba msaada kwa ajili ya yatima. Ni vizuri kwa ajili ya yatima, kwa ajili ya wajane ni vizuri kuandika proposal na kuwapa msaada, kwa ajili ya maskini ni vizuri sana. Lakini tukumbuke hawa vichaa walioko mtaani, na sio wengi sana, ni watu wachache. Unaweza kukuta kwenye mtaa mmoja kuna mtu mmoja au wawili au watatu mpaka watano. Kwa hiyo hawajatushinda serikali, wapendwa wangu, hawajatushinda taasisi za dini. Tujitahidi sisi ambao tumepata nafasi ya kutambua hili, basi unapolitambua hili, hebu twende mtaani tuwatafute hawa watu, tuwaweke kwenye sehemu ya stara. Ninajua kabisa unaweza ukamvalisha nguo akaichana chana, lakini basi tuwaweke katika nyumba, tuwaandalie na wao mahali ambapo watastirika. Wakionekana wao wako uchi, sisi ndio tunaoonekana tuko uchi, kwa sababu alivyo mwanaume yule kichaa naye ambaye amevua na kila mmoja akipita anamuona maungo yake yote, ndivyo anavyotuona sisi tuliovaa suti, ndivyo anavyotuona sisi ambao tuko kwenye magari ya kifahari, ndivyo anavyotuona sisi tunaopanda ndege, tunaokula kwenye hoteli za nyota tano. Kwa kweli tukumbuke ya kwamba walivyo wao katika hali ya utupu ndivyo tulivyo sisi. Wanaowaona wao kwa picha ile ya vichaa walioko kule, waliovua nguo, ambao hawana cha kujistiri, wengine wanalala majalalani, ndivyo wanavyotuona sisi. Natoa wito hata kwa taasisi mbalimbali za kidunia ambazo zinasaidia mataifa ambayo kweli ni yako katika hali ya umaskini ama uchumi wa kati. Kwa kweli ninatamani hayo mataifa na yenyewe yaje yatoe vichaa mtaani, tushirikiane nao. Kama wanakuja kutoa msaada, basi sasa iwe zamu ya kuwagusa hao watu wasiokuwa na mtu wa kuwasemea. Ndugu zangu, tuthamini utu wa mtu kuliko utu wa mnyama. Ukumbuke Bwana wetu Yesu Kristo, ambao dini nyingine inamuita Nabii Isa, alipokuwa ameenda kwenye nchi fulani ya Wagerasi, alikutana na mtu mmoja aliyekuwa kichaa, alikuwa na pepo, alikuwa anajikatakata, alikuwa kichaa kabisa, amekaa uchi. Na Bwana Yesu yule alipomkuta pale, alikemea wale pepo akawa amewatoa. Lakini wanafunzi wake aliwaambia wachukue kishuka wakamfunika yule mtu, hawakumwacha katika hali ya uchi. Na Yesu Kristo alikuwa tayari kumfungua yule mtu, amtoe katika hali ya ukichaa, akampe stara, akamstiri. Na wale mapepo akawaamuru waingie kwenye nguruwe, wale wanyama waliokuwa pale wengi wakirisha mahali pale, maelfu ya wanyama, akaangamiza maelfu ya nguruwe, lakini akawa amestiri utu wa mtu mmoja. Naomba niwakumbushe kitu kama hicho. Angalia kwenye hifadhi za mataifa mengi, kuna vifaru, kuna tembo, kuna simba ambao wanajaliwa sana kuliko kumjali mwanadamu. Wale tembo na vifaru mara kwa mara wamekuwa wakipelekwa chanjo na sindano mbalimbali, wakichanjwa na kuwekewa alama ili wasije wakaibiwa na wale majangili wasije wakawachukua. Wanawastiri na kuwaheshimu sana wanyama, lakini natamani kwamba tuheshimu utu wa mtu kuliko kwanza mnyama, kuliko mnyama. Kwanza mtu. Mungu anamthamini sana mtu kabla ya mnyama. Mtu akikaa katika mazingira sahihi, mtu ndo mwenye uwezo wa kuongoza wanyama. Je, watu walioko au vichaa ambao wanakaa uchi, ni nani ameshawapelekea chanjo ya ugonjwa wowote ule? Sitaki kusema ni ugonjwa gani, lakini hata kuwachanja kwa ajili ya kuwalinda na magonjwa mbalimbali ni nani? Tunaweza tukasema wale watu huwa hawaugui, lakini wanaishi kwa neema ya Mungu. Sisi wenyewe tunatakiwa kuwapelekea hata chanjo. Nasikia ndugu zangu, ni hilo ndilo nililonalo kwa siku ya leo. Mungu anathamini utu wa mtu, Mungu anatuthamini sisi sote. Kwa hiyo Mungu alikuwa tayari kuwatengenezea Adamu na Eva mavazi ya ngozi, akimuua, akimwangamiza mnyama na kuwatengenezea mavazi ya ngozi. Kwa kweli Hicho ni kitu cha kukumbuka sana na ni jambo la kukumbuka sana. Kama tunataka kuonesha kabisa kwamba tumempenda Mwenyezi Mungu na ni watu tunaomfahamu Mwenyezi Mungu, basi tunatakiwa kuwajali hao watu kwanza. Binadamu wenzetu walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ambao ni na wenyewe ni ndugu zetu na wanafanana na sisi, tuwajali hao kwanza, ndipo tutakapothibitisha ya kwamba kweli tunamwamini Mwenyezi Mungu, hasa kwanza kwa kuwajali watu wanaokaa katika jamii zetu. Wale sio chimpanzee, wale sio gorillas, wale ni Homo sapiens, wale ni binadamu wenzetu, wale wameumbwa kwa sura na mfano wa kwetu. Kwa hiyo wapendwa, naomba ujumbe wa leo huu wa leo tukautafakari tukijua kabisa kwamba vitabu vyote vya dini vinasisitiza juu ya ubinadamu kwanza, kuwajali wanadamu wenzetu kwanza, kuifanya jamii ya mwanadamu iwe ni jamii yenye furaha. Na kila mwanadamu mbele za Mungu ni sawa, ni sawa kabisa. Hakuna mwanadamu ambaye ana thamani ya chini na mwingine ana thamani ya juu. Katika ubinadamu wetu tumeumbwa sisi sote kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, na sisi sote tunatokana na mtu mmoja na mwanaume mmoja na mama mmoja, Adamu pamoja na Hawa.